Aliyokuwa mkurugenzi wakati wa muasisi wa Unguja. Yeye alikuwa ni muasisi wa kituo cha utangazaji au cha redio, vyovyote utakavyoviita. Wakati nafanya tafiti zangu Zanzibar, aliniomba tuzungumze naye. Akaniambia, Msigwa, fanya kazi nzuri sana, lakini sisi ndio Wazanzibari, ningekuomba sana kwanza nikupeleke kwa watu baadhi baadhi wakujue na wajue upo Zanzibar. Akanishika mkono akanipeleka, na baada ya kunipeleka akanitambulisha vizuri. Wakati tunarudi nikibeba kapu lake, wake ndugu zetu wale wana vikapu vile, nikabeba kapu lake huku tukizungumza. Akaniambia, nakusihi na ninakushauri, yoyote atakayekuja kwako lazima uwe na taarifa zake vizuri, utanikumbuka siku moja. Nikamwambia nimekuelewa. Kuanzia hapo, na hawa watu walidhaminiwa na kijana mmoja Mzanzibari maarufu sana kujiposti posti picha kwenye Facebook. Yeye aliamrishwa na kiongozi wake wa dini kwa bwana, hebu fanya jambo fulani. Akaleta ndugu zake Wazanzibari 50, tukapiga picha kabla na wakaandika kwa maelezo yao kabla na wakasaini kabla hawajapata dawa. Na baada ya hapo wakapewa dawa. Baada ya kutumia dawa, ilikuwa wiki moja tu, baada ya kutumia dawa tukakusanya. Rafiki yangu yule Mzanzibari akaja kulipa hela mwenyewe hospitali moja kubwa hapa Dar es Salaam. Alitoa kwanza na akalipa kwanza. Nilimuelewa. Mimi nilichokitaka ni ule ushahidi wa watu 50. Asilimia, yani watu 48 tulipata zero.